Masala ya ajali yanasikitisha sana, na kwa masikitiko unakuta wakati wa hizi sherehe hasa za ndugu zetu wasio Waislamu ndio kunakuwa na ajali nyingi sana. Kwa nini? Kwa sababu ya ulevi. Ulevi ni sababu moja. Ulevi na tamaa. Ulevi kivipi? Dereva anataka lazima akiondoka safari apige maji. Akipiga maji ile pombe yaja kumpata akiwa katikati ya barabara. Sasa akutana yeye na mlavi mwenzake washamuua watu, ama yeye akutana gari nyingine. Ya pili, wanajaza magari pomoni mpaka juu ili wapate faida. Tunaomba madereva tafadhali, kuweni soba mkipeleka magari, kisha wale wenye magari, kampuni za magari, kwa sababu wasafiri ni wengi, wanamfanya dereva asafiri 24/7. Wajua zamani kuna dereva pumzika, mwingine anafanya kazi. Sasa hakuna, wanaomba madereva wote rudini kazini na kila mtu ana gari yake. Kwa hivyo tunaomba hawa madereva wapewe nafasi ya kupumzika, na gari kama zamani wakati wa Michuki, Mungu amrehemu, iwe dereva ni wawili kama safari ni ya mbali. Dereva mmoja analala, akifika station fulani anachukua huyu, huyu naye analala. Bila hivyo tutaua watu wengi sana na itakuwa ni makosa. Kwa askari wa traffic, wacheni kula pesa kidogo kidogo. Juzi saa zingine sisi tunasafiri na ndege, meli, gari zetu, saa zingine tunaingia matatu kwa sababu sisi ni viongozi, tuone hali iko vipi. Unakuta gari imejaa mpaka juu, tumeshikilia chuma. Askari yuko pale chini anapewa shilingi 200 anaachilia. Hao watu wakifa, wewe askari utalaaniwa kwa sababu wewe ndio ulichukua shilingi 200 ukawaacha watu waathirike. Kwa hivyo tunaomba kila mmoja ajitahidi, maafisa wa trafiki, maafisa wa polisi, abiria wenyewe wawajibike. Wewe abiria ukiona basi imejaa, gari imejaa, usiingie, usisimame kwenye gari kwa sababu haitakani. Kwa hivyo haya yote yakifanyika, tutapunguza ajali zetu.